Sasa Waswahili wa mambo wanasema ngoma ikivuma sana mwisho wa siku lazima tuitapasuka. Zile sifa nyingi ambazo amezitoa Harmonize leo kidogo naona kama zimemtokea puani hivi, kwa sababu nimeona comment tofauti tofauti ambazo wanazengo wamepita nazo, na unajua pia Ibra pamoja na kuwa ni msanii wake, lakini ni mtoto wa kiume, so sifa zikiwa nyingi kuna watu wanakuwa hawaelewi hivi umefanyaje hapa bro. Unalitizama Tinga na Malimoko GOSSIP Gospel Lock, niambie pia unatizama pia sasa hivi kutokea wapi, na ukiwa umechill au una enjoy na haya mazuri kutokea hapa kwetu. Turn on notification kengele hiyo, basi itakufanya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata haya mazuri kutoka kwetu, lakini pia the way ambavyo una subscribe kupitia maandishi mekundu hapo chini utaendelea kuenjoy zaidi, kwa sababu the way ambavyo Gospel Unlocked tunatia mizigo yetu hapa, wewe unakuwa wa kwanza kuenjoy nayo bwana. Na mimi napenda vile ambavyo tunaonyeshana support kupitia uwanja wa comment hapo chini. Endelea kufanya hivyo mara kadhaa, kwa sababu familia yetu inazidi kukua siku baada ya siku. Bwana, nimeona alichokifanya Harmonize na mimi nikasema ni nani nisikisogeze kwako, kwa sababu comment zimekuwa nyingi, lakini nitakachokitegemea pia hapa ni kuona pia maoni yenu nyinyi kupitia sehemu press ya comment hapo chini. Mna ushauri upi pia, kwa sababu hizi mambo bwana zimekuwa zinafikia sehemu hivi hivi. Unakumbuka ile aliyoifanya Baba Levo baada ya kusema kama mtu mzima Diamond Platnumz, yani kama yeye Baba Levo angekuwa wa kike ama yeye ndo angekuwa Zuchu, basi angemzalia Diamond Platnumz mtoto hata mmoja. Anamshangaa Zuchu kwa nini hajafanya hivi, kaleta maneno mengi sana. Alichokifanya mtu mzima Harmonize akiwa kama meneja sasa wa Ibra, ama mtu ambaye amemshika mkono Ibra na kumleta kwenye industry hii ya game la Bongo Flava, na yeye kidogo naona kama ndo yale yale ya Baba Levo bwana yaliyomtokea puani, kwa sababu alichokiandika hapa ni sijui nianzia wapi, lakini natamani nione mchango wako. Hiki ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nikusogezee hii news hapa, kwa sababu isije ikawa mwisho wa siku tunamlaumu. Maybe wewe pia una mchango wako tofauti na mimi ambacho nimekileta. Inasomeka hivi: kipaji ndio hicho, sauti ndo hiyo, sura ndo siseme, bode ndo hero 6, bode ndo hero 6 ndo hizo. Yani hizi ni sifa ambazo mara nyingi ukifuatilia huaga unakuta mtoto wa kiume anamsifia mtoto wa kike, lakini hizi zote anabwagiwa mtoto wa kiume Ibra au vipi bwana. Alafu akaandika nikisema Mungu anapendelea nitakuwa nakosea. Yaani Harmonize anamaanisha kwamba Ibra kwanza sura nzuri, yeye bwana, halafu cha pili bode fulani nzuri imekaa. Yaani unajua hizi sifa utazikuta maybe kama unamsifia mtoto wa kiume basi ni mtoto wa kike ndo anaongea hivi, dada zetu wale da sura fulani nini, lakini huyu ni Hamo. Lakini pia kaandika na 6 ndo hizo, yani six pack unajua. Lakini pia akasema nikisema Mungu anapendelea nitakuwa nakosea, yani anamaanisha kwamba Ibra kaumbika kwa kifupi bwana. Sasa ukiwa kama moja kati ya watu ambao unaelewa vizuri michakato inavyoenda hapa nchini bwana, unaweza ukaniambia hapo chini una mtizamo upi kwenye hii comment ambacho kwenye hii caption ambayo ameandika mtu mzima Harmonize. Unajua kuna ile kusifia alafu inakuwa too much. Angekuwa Ibra hapa kamsifia Harmonize, naamini kabisa maneno angekuwa zaidi ya niliyoyaona, kwa sababu ni bosi wake na angeonekana kama da dogo, hata kama unasaidiwa usifikie huko, kwa sababu Harmonize pia ni moja kati ya wale watu ambao wana bode lao fulani limekaa. Sasa ukija kwa Mr. Ibra hapa alichokifanya kwa mtu mzima Harmonize kusifiwa kiasi hiki hapa lazima tu doubt kidogo. So lakini mimi naamini alikuwa anamsifia tu kama kijana wake, na ni moja kati ya kumblandi pia kijana kwenye muziki, ila isizidi. Ndio maana kidogo naona raia doubt zimekuwa nyingi sana, wanamshangaa Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya kwa Ibra. Kuna watu wanamuita majina yale ambayo kidogo sitataja hapo kwamba unawezaje kufanya hivyo bro kwa mwanaume mwenzako. Sijui wewe kwa upande wako, kwa mtizamo wako pia, akiwa kama meneja wake ama bosi wake wa kazi, una mtizamo gani na mchango wako ni upi kwenye hiki ambacho amekifanya mtu mzima Hamo kwa kumsifia Ibra ile kindakindaki? Mara sifa alizozitoa hapa, hata kama ana bebi wake wa kike hajawahi kuambiwa hivi, lazima amaindi kwamba da bebi unajua kusifia, lakini hapa It was too much. Nimeona comment nyingi. Moja kati ya kitu ambacho nimekifanya, maneno mengi ambayo nimekusogezea hapa ama nimeyatoa mimi ni nimeconnect zile comment tofauti tofauti ambavyo nimeziona kwa watu, japokuwa leo sitataja majina ya comment ama comment zenyewe, lakini hiki ndo kitu ambacho kimetokea leo na nimejaribu kuishi nacho na nikasema ni sawa niwaletee wanafamilia wenzangu tuishi nacho, maybe kuna kitu kinaweza kikajengeka hapa. Iwale, hii ni Tinga na Malimoko, GSSIPO ni Gospel Local Lock tomorrow.